Yes, bana, karibu mwanamichezo, tuzungumze kandanda hivi sasa kupitia maiki za Cawabe Media, na hii ni mara baada ya Wanalunyas pia kurejesha matumaini ya wao kubeba ubingwa mara baada ya kuzipunguza alama kutoka 8 mpaka hivi sasa kusalia alama 2, ambapo wanaamini kabisa Young Africans mbele katika michezo ambayo alikuwa nayo huenda akadondosha alama nyingine. Hapa niko na wakili msomi, lakini ukiachilia mbali hivyo nitazungumza naye pia kuhusiana na uwanja wa Young Africans ambao unatarajiwa kujengwa hivi karibuni mara baada ya leo hii mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila kwenda kutia saini ya mwisho kuidhinisha bwana GSM, Engineer Hersi na uongozi mzima, jengeni uwanja hapa mji Mwemwe watu wa Jangwani. Wakili msomi, uko vizuri?
Niko vizuri mwanangu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Siku hizi bwana upatikaniki.
Mimi naona wewe unaruti mara upo kwa kina Dula Mbabe, mara huku, mara kwa kina nani huku, Udaku.
Ah bwana uko busy. Najichanganya changanya.
Wa moto.
Hiyo ndo tafsiri sasa ya mwanahabari. Sio kila siku tu michezo michezo hii hapa.
Sio usimamie sehemu moja.
Atakuwa unapiga huku na huku.
Ndio.
Bwana sawa, tumzungumzie Chama kidogo basi. Kuelekea mbio za ubingwa ni kama amerejesha matumaini yote. Mechi 4 mfululizo, wonderful performance.
Huyu Muha wa Zambia huyu.
Muha wa Zambia.
Muha wa moto. Muha wa moto. Unajua kuna sehemu unaweza ukahangaika, lakini sehemu yako ya mafanikio ni moja tu.
Ni moja.
Kwa hiyo ukimwangalia Chama na rekodi zake, sehemu yake ya mafanikio ni Simba tu. Tangu amezunguka huko Afrika na dunia ilikuwa haijamjua katika swala la mpira. Lakini alipokuja Simba akatambulishwa, ule utambulisho tu Chama akajulikana. Lakini akatoka hapo kaenda tena kujaribu Morocco. Bado akarudi akaendelea kuwa pale. Akatoka akaenda bondeni pale kujaribu, ambapo leo wanazungumzia kwamba wanaenda kujenga sijui uwanja. Akajaribu lakini bado mambo magumu. Kwanza pale ndio kabisa wale walikuwa wanamfanya awe mzee. Bwana mdogo.
Sana wenyewe wanakuambia alikutana na ushindani.
Ushindani wa nani? Chama hana ushindani wa mtu yoyote kwenye ligi hii. Yaani hakuna mtu ambaye anashindana naye kwenye hii ligi, haitotokea. Hiyo hapo tuseme haitotokea, nisiseme. Haijatokea na haikuwahi.
Labda huenda ikatokea baadaye.
Labda. Na hiyo labda. Labda angekuwepo amecheza hapa Samatta mpaka astafu hapa.
Kweli, yes.
Umeelewa? Lakini kinyume na hapo hakuna kwenye ligi hii mtu wa kumkompea na Clatous Chota Chama kwenye namba yake. Hayupo.
Hata mmoja.
Utamtaja Aziz Ki, utamtaja nani, utamtaja Pacome. Hao wote wanashindanishwa na Chama. Ukiona tu kwa mfano ota sasa wewe bwana mdogo si ndo kabisa mapovu.
Kelo.
Wote hao utawataja hawa. Sawa sawa na mbavu ya kulia, beki ya kulia ushindanishe. Wote wanaokuja wanatajwa kuhusu Kapombe.
Yes.
Kwa hiyo namba 10 itakayekuja Tanzania itatajwa kuhusu Chama. Ujue ukiona tu huyo mtu hamna. Umeona kwa mfano Meddie Kagere kaondoka. Kuna kwa miaka ya karibuni kuna mtu amewahi kufikia hizo record? Hakuna. Umeelewa? Kwa hiyo watakuja. Sasa saizi unaenda kumpa mzigo wa misumari yule bwana mdogo Okello. Yule wanampa tu mzigo wa misumari. Kwa Chama ni mbali sana. Hebu vuta picha. Chama tangu mechi, watu wanahesabu mechi ya tangu mechi Meja ya Isamuhyo. Kabla ya Meja. Tangu mechi ya tunacheza kombe la Muungano Zanzibar.
Zanzibar.
Chama si alichukua man of the match kule. Tunatoka kule tunarudi, ni muendelezo. Haijawahi kutokea mechi 4 mfululizo za ligi man of the match ni huyu mmoja. Yaani kila mechi wanaokwenda kucheza na timu yake yeye ndo anaibuka kinara. Haijawahi kutokea kwenye mechi 4 goli 5. Umeelewa?
Pata hapo.
Bila assist, yani goli 5 hazina assist, yani hazina nini hat-trick. Umeelewa?
Ni moja.
1 2. Yaani kila mechi we sio goli 5 umekutana na huyu 2, umekutana na huyu 3, umewaokota kama anavyofanya Okello, hapana. Yaani wewe ni mwendelezo, umetoka kwa banjua Yanga unakuja unabanjua JKT. Unakuja unawabanjua nani hawa?
Yeah.
Sio Mashujaa.
Nani? Yes, yeah.
Tanzania Prison. Umeelewa? Unatoka hapo unaenda kuwabanjua Mashujaa ugenini. Haijawahi kutokea ile record. Sasa wewe utamfanishaje na Okello?
Umo umo upate goli la offside, umo umo upate goli la refa, umo umo upate goli la mipango, umo umo, yaani kila kitu kinapatikana kwenye magoli ya Okello.
Itoshe kusema lakini matumaini ya ubingwa sasa yamerejea ile rasmi.
Hayajawahi kukatika.
Wakili, zilibaki 8 mkoa mnateseka, mnasema bwana hapa kazi ipo leo.
Zilibaki tulizivyobaki 8, afu tukaja tukazishusha zikabaki 2.
8 nakumbuka. Mpaka semaji 5. Yes, sasa hivi zimebaki 2.
Achana na hizi mbili hizi. Watu wanasahau.
Kipindi kile yes zikarejea tena.
Akaja akabebwa bebwa, alikuwa alitakiwa ashuke mapema huyu. Kabebwa bebwa kule na Namungo, ikafanyika mipango kashinda. Juzi hapa wakamuua yule marehemu KMC. Na penati wameweka mfukoni, wakamfunga hapa. Unajua zile zote ni dhambi zile.
Ndio.
We Yanga ulikuwa unaiona inaongoza ligi? Yanga ilikuwa iongozi ligi, ingekuwa watatu au wanne saizi. Yaani ukiondoa zile,
Makando makando hapo mnazungumzia nini?
Yanga ni watatu au wanne. Mimi nakwambia Yanga ana uchafu mwingi sana ambao wanaofanya kwenye ligi. Kwa hiyo hatukuwahi kukata tamaa na hatutokata tamaa mpaka mwisho wa ligi.
Leo hii Rais wa Young Africans Engineer Hersi kwenye moja ya mazungumzo yake pale Jangwani alipokuwa na mkuu wa mkoa kwa ajili ya matengenezo ya uwanja. Kabla tujazungumzia swala la uwanja kwanza, kauli yake alisema wakati anataka kumpa kijiti mtu mwingine azungumze, akamwambia, akamuita, akamwambia nani GSM, Ghalib, Mr.
Ghalib.
Ghalib bwana, watu wanadhani kwamba ubingwa ndio basi tena. Baada ya hapo utawaambia ile kauli yako kwamba Yanga bingwa, na yeye mwenyewe pia akasiment hapo hapo kwamba wanaodhani kwamba sisi hatuchukua ubingwa, ubingwa uko pale pale.
Si wanajua wenyewe.
Confidence wanaipata na kikosi au nini?
Hakuna wanaipata na makando kando.
Kikosi bora.
Yaani tukiwa tunasema Yanga ina ujanja ujanja mwingi ambao wanawafanya washinde. Unajua mfano tu kama Dodoma Jiji wasingekuwa wamekomaa, wasingekuwa wamemachua, saizi tunazungumzia Yanga kashinda 2-1. Lakini goli la offside ambayo offside ile huwezi kusema mwamuzi usiione. Wewe sasa mwamuzi au mimi? Yaani yule mwamuzi hata mimi naona. Sina, sijawahi.
Wala hujasomea hivyo.
Sijasomea yani. Zaidi ya kuchezesha huku, labda nimeenda nyumbani kwetu kule inachezwa mechi ile kirafiki.
Bwana kaa katikati.
Umeelewa? Kaa kati. Umeelewa?
Hapo unazuia faul.
Sasa mwamuzi yule anaenda darasani. Lakini ile offside ya kuacha kusema uioni. Hata yule refari wakati angeamua kusema hii ni offside kwa sababu yeye yuko hapa na hapa na anamuona mtu yule kule kasimama kama nani imamu.
Unamwangalia line wake kule, line 2 yuko chini.
Vitu vingine unamwangalia lentua nini labda kala mlungula. Kwa hiyo wakisema kwamba Yanga bingwa, labda na njia zao ndio hizi ambazo wanapita. Haya, hapa KMC penati 2 kanyimwa. Labda njia zao ndio wanapita. Ukichanganya penati, ukiondoa tu KMC alikuwa anashinda. Saizi Yanga haongozi ligi. Na mimi niliwaambia ligi kama haijasimama ikiendelea hivi, yani tucheze mfululizo, tucheze mfululizo. Yanga hana hicho kikosi.
Atadondosha.
Lazima hana hicho kikosi cha kusema kwamba acheze mfululizo bila kudondosha point. Yanga hana. Unaenda kumpanga nani? Kwa mfano tu, saizi wanalia, oh, ya Okwasi ndio mchezaji bora. Juzi katoa boko. Oh, tuna Nondo Mwamnyeto. Nondo zimekuwa nani? Fito. Saizi kawaida tu, Nondo tena hamna. Ni fito tena za miti mibovu. Mara kaweka, mara kainama imepita imo.
Wakili msomi sawa. Bwana Young Africans wana